Mwamvua, unaelekea wapi sasa hivi?
Mkuu, shikamoo.
Sikiliza. Mimi nimekuuliza unaelekea wapi, unanisalimia. Halafu habari za ukuu achana nazo. Tuwe tunaitana mkuu tukiwa kwenye shughuli zetu. Hapa tupo mtaani. Watoto wapo wanaweza wakapita mara mkuu, tuachane nayo hayo. Unaelekea wapi?
Mkuu, naelekea hapo juu mara moja, naenda kutafuta madawa, naona tumbo linanisumbua kidogo.
Pole sana. Sasa kuna kitu kimoja nilikuwa nataka nizungumze na wewe.
Kitu gani mkuu?
Nimezuia usiniite mkuu. Sawa? Niite tu jina langu lile Daniel, kwa sababu hapa tupo mtaani. Anyway, tuachane na hayo. Unaelewa wazi kabisa kwamba kwa hapa kwenye hiki kijiji chetu, najua wewe ndio mrembo mzuri, hamna mwanamke mwingine ambaye anakufikia wewe kwa uzuri. Fika hapo mpaka hapo utakuwa umenielewa. Tukiachana na hayo, mimi nilitaka uwe wangu. Unajua mimi sina mke na umri wa kuishi na mke sasa umefikia, na sioni mwanamke mwingine anayeweza kuishi na yeye. Wewe kidogo tunaendana. Hilo swala unalionaje?
Kwanza nianze na samahani kwa sababu umekataa nisikuite mkuu, kuja nikuite tu kwa jina lako Dani. Yaani kwanza wewe ni rafiki yake na kakaangu. Alafu huyo huyo ndio unataka tuwe na mahusiano mimi na wewe. Yaani haiwezekani. Alafu kuja ukiangalia ni mkuu wangu. Hivi unategemea kwamba tuseme mahusiano utafikiri kazi tunaifanya pale Kilingeni kweli? Yaani hapana, hata ukuta Dani mimi anaona tu kama siwezi. Acha tu nikupe heshima yako mkuu wangu. Mimi siwezi kuwa na wewe, siwezi. Kwanza kaka akijua itakuwa ni shari. Kakangu ni rafiki yako. Yaani wewe ninavyomchukulia kakaangu na wewe kama kakaangu hivyo nakuchukulia.
Ni sawa. Sasa unaposema huwezi ni kama vile ni mzigo, kwamba yaani umebeba mzigo huwezi, lakini huo sio mzigo, huo si mahusiano. Sioni ugumu wowote, lakini kumbuka vile vile mimi ni mkuu kama unavyozungumza, mamlaka yote ninayo. Kwa hiyo mimi nina uwezo wa kutumia mbinu yoyote wewe ukawa na mimi, lakini sitaki kufanya hivyo, ni kwa sababu tu mimi nakupenda.
Yaani mkuu, haiwezekani.
Unaona, huo sio mzigo ambao kwamba wewe unaubeba utakufanya mpaka useme kwamba haiwezekani. Hiyo mbona ni swala la kawaida. Mahusiano hayajaanza kwangu leo, mahusiano yalikuwepo enzi na enzi. Mahusiano yapo. Shida sioni shida ya kunikatalia mimi. Sawa, ni mkuu na nina mamlaka, unaona, nina uwezo wa kutumia mamlaka kulingana na ukuu wangu wewe ili uwe na mimi, lakini sitaki kuitumia hivyo kwa sababu wewe uko moyoni mwangu na ninakupenda, nahitaji kuwa na wewe.
Haiwezekani, fanya unachofanya. Yaani haiwezekani, haitowezekana. Tubaki wewe mkuu wangu na mimi ni mjakazi wako tu. Basi.
Wewe mwenyekiti, unajifanya kufuatilia mambo ya watu, subiri utaona.
Ah, maji ya huku. Hii shogangu. Na maji huku jamani, hapana. Yaani maji ni ya shida kiasi kwamba hata sielewi. Yaani maji unatoka huko unafuata huko. Yaani unatoka maji kijiji cha pili unaijia kijiji cha kingine.
Ndio hivyo tuishazoea.
Sawa, mliozoea, mimi kwa kweli hapana.
Na mimi nichotee hii kwanza.
Shogangu wewe umezidi soko wewe vipi? Wewe kutoka toka ndo kadogo na kushinda. Ah, hapana shogangu na wewe umezidi sasa. Ah. Soko wewe vipi shogangu? Amna, kwani sikwambia ukweli umezidi shogangu.
Basi yako tu.
Yako tu wapi na wewe umekadogo.
Kama mbona umechota?
Haya hapa. Shogangu. Mbona mlikuwa mnaungana sana kwenye swala la kumtoa kakaangu? Huko unaonaje hapa kweli?
Ndio hivyo, unatakiwa na wewe umtoe tu. Mbona wengine tumetoa watoto zetu. Wewe kumtoa kakako unaona kazi, unatakiwa umtoe.
Lakini shogangu, unajua naogopa. Unajua kakaangu ndio tegemezi pale nyumbani. Sina mama, sina baba, hata nyewe wenyewe mnajua. Hivi nasi nikimtoa kaka mimi naishije jamani hapa kijijini? Nani nataka naenda kulima kuchongeza ng'ombe? Mimi mtoto kike nitayaweza ya kweli jamani? Mkuu naye angenionea hata huruma.
Sasa unategemea utafanyaje? Ndio hivyo ishatokea, ndio unatakiwa ufanye hivyo hivyo kama ulivyoambiwa.
Yaani hata sielewi. Na nimepewa siku mbili tu, siku mbili tu shogangu.
Hata sijui nakusaidiaje hapo ndugu yangu. Sijui.
Sawa.
Sasa unategemea utafanyaje? Ndio hivyo ishatokea, ndio unatakiwa ufanye hivyo hivyo kama ulivyoambiwa.
Yaani hata sielewi. Na nimepewa siku mbili tu, siku mbili tu shogangu.
Hata sijui nakusaidiaje hapo ndugu yangu. Sijui.
Sawa. Lile jambo la kuhusu kumtoa kakaangu.
Hivyo mambo ya kitelele, masuala ya kilingeni mnazungumzia kisimani. Hivi watu wakipita hapa wakasikia itakuwaje?
Sasa sikiliza shoga yangu. Unasikia? Yale matulu yasikia yaishia hapa hapa.
Hayawezi kuishia hapa mpaka niyafikishe kwa mkuu.
Sasa ukifikisha kwa mkuu kama itakuwa changamoto kwetu wewe. Usimwambie na wewe.
Hivyo hivyo hiyo changamoto la nafikisha kwa mkuu.
Siafikishe na wewe uwe na kabako.
Aendelee na hayo mambo yenu, lakini mimi nafikisha kwa mkuu.
Shogangu kumekucha.
Ondoka. Ila lishakuwa la moto ile hata siwezi. Mama twende shoga yangu. Akifika kwa huyo tumeisha.
Mwenyekiti, mwenyekiti. Upo Mwamvua? Asante, nashukuru. Vipi za hapa?
Nzuri, tuangalie. Mkuu, shikamoo.
Wewe mwenyekiti yupo, lakini unanisalimia mkuu.
Hapana, mwenyekiti ametoka.
Lakini sikiliza, hayo mambo nilikuzuia ya kuniita mkuu, nimekwambia niite Danieli, mbona unang'ang'ania kuniita mkuu?
Sasa nyumbani hapo kweli.
Sawa basi, anyway tuachane na hayo. Unajua ni vizuri sijamkuta, unaelewa wazi kabisa kwa mazungumzo ya mimi na wewe haitakiwi basi ajue nini kinaendelea. Mimi nilitaka nikupe ripoti kwamba mwenyekiti tunamuhitaji kwenye chama chetu, tunataka umtoe tumle nyama kama wewe ambavyo ulivyokula nyama za wengine, na ninaomba hilo swala lifanyike ndani ya siku 2, na ninaomba uwe makini sana, ifanyike ndani ya siku hizi siku 2. Ukifanya hivyo tutaelewana, sawa? Lakini tukiachana na hayo, kingine mimi naweza kuwa na huruma kwa sababu ya wewe tu. Unaelewa kabisa kwamba wewe mimi nakuhitaji. Kama ukinikubalia, huenda nikabadilisha maamuzi, na wanachama mimi naweza nikawatuliza, nitajua nazungumza nao vipi, sawa?
Mkuu, najua kwamba inatakiwa kakaangu nimtoe, hilo najua kabisa, lakini mkuu, yaani hiyo swala kuhusu kwa mimi kuwa na wewe haitowezekana. Umeona, niko tayari kumtoa kakaangu, lakini kuwa na wewe sipo tayari, sipo tayari kabisa.
Lakini natakiwa ufikiria kitu kimoja, mamlaka mimi ndo ninayo ya kumtoa au nisimtoe. Kwa hiyo ukiendelea kukaidi kaidi, ila mimi ukweli nimekwambia.
Sawa, hebu fanya unachokifanya. Kuwa na wewe siwezi, Haitowezekana. Tumeelewana? Kumtoa kaka hizo siku 2 utakamilika. Sawa mkuu, karibu. Mkuu.
Odi. Odi.
Nani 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 nani? Karibu karibu karibu.
Asante.
Karibu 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 karibu. Ah, Mariamu, karibu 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 karibu. Karibu tupo.
Asante. Mkuu, nimemkuta Mwamvua na Kichelele kisimani wanazungumzia mambo ya Kilingeni. Na watu wakipita je hapo wakawasikia itakuwaje mkuu?
Mwamvua huyu huyu dadake na mwenyekiti
Huyo huyo Mwamvua dadake na mwenyekiti.
pamoja na Kichelele.
Eh.
Sasa nisikilize, wewe usijali, hilo swala niachie mimi, nitawashughulikia. Na watu kama hawa inatakiwa wapate adhabu ili wajifunze. Mambo kama hayo sio ya kwenda kuzungumza.
Hamna shida mkuu, mimi nilikuwa na hayo tu.
Basi karibu.
Asante mkuu.
Nimewaiteni tena hapa kwa mara nyingine. Mimi kama mkuu wenu, ninachotaka kila mmoja afanye kama tulivyoahidiana. Najua kila mmoja amekwisha fanya. Sasa ni matokeo ya kile tulichokifanya. Kikao cha mwisho tuliahidiana tutakutana hapa. Kwanza
Mkuu, nilimkuta Mwamvua na Kichelele kisimani wanazungumzia masuala ya Kilingeni.
na nilipata taarifa Mwamvua na Kichelele, mnaweza mkanieleza kwa nini mlikuwa mnazungumza masuala ya Kilingeni mkiwa mtaani?
Mkuu, samahani mkuu, hatajirudia tena hilo. Mkuu, naomba tusamehe sana, haitojirudia tena.
Ndio mkuu.
Ndiyo, naombeni msije mkarudia tena. Haya, tuambie vipi kuhusu kakaako?
Mkuu, kumtoa kakaangu mimi imekuwa ngumu sana, kila nikijaribu nashindwa.
Shida ni nini?
Shida nahisi ni ile fimbo mkuu alionao kakaangu, maana ameshatugundua kila mbinu ndio tunaopita.
Kwa hiyo unamaanisha kakaako ameshatambua kwamba sisi ni wachawi?
Ndio mkuu.
Kwa hiyo ile fimbo ndio inafanya anafahamu sisi kuwa ni wachawi?
Ndio mkuu.
Mkuu, naomba unitume nikaichukua hiyo fimbo.
Ndio, utaenda kuichukua hiyo fimbo na utaileta hapa. Fanya kama ulivyosema.
Sawa.
Naomba ufanye kama ulivyosema, ukaichukua hiyo fimbo na uniletee mimi. Ufanye kama ulivyosema, na nitawaita kwa mara nyingine tena kwenye kikao hiki. Tunaelewana?
Ndiyo mkuu.
Sawa mkuu.
Wakuru, nimekuja mizimuni hapa. Mimi mtoto wenu nilichaguliwa kuwa mwenyekiti wa hiki kijiji, ila uchawi umezidi, bila nyinyi mimi siwezi. Naombeni kampani yenu wakuru. Hii fimbo nyinyi ndio mliniachia mizimu. Naombeni kampani yenu wakuru. Na hii fimbo nyinyi ndio mliniachia. Naombeni kupitia fimbo hii Hawa wachawi wa hiki kijiji wanaotusumbua, naomba niwadhibiti. Naombeni kampani yenu wakuru. Hiki kijiji kimezidi uchawi. Naombeni mnipe nguvu ili niwadhibiti hawa wachawi. Na imani bila nyinyi mimi siwezi kuwadhibiti. Kupitia fimbo hii naombeni mkanipe miujiza na nguvu za kiganga na nguvu za kichawi za mababu na za enzi na mababu na mabibi, nikawadhibiti hao wachawi. Wakuru, naombeni kampani yenu, naombeni msaada wenu.